Umeutibu moyo wangu vizuri.
Ni kweli katika makao makuu ya roho za wafu, mimi ndo mwalimu wangu katika tendo.
Unamaanisha nini kusema?
Ni heri kufa roho kuliko kufa macho.
Madhara haya yamesababishwa na uzembe wa mume wake kukiuka sheria za kisiwa hiki, kwa sababu alichelewa kumtoa ndani ya kisiwa hiki. Na siku zote nilishasema kisiwa hiki akiruhusiwi mwanamke yote kujifungulia humu anapokuwa akiwa mjamzito. Kutokana na huu uzembe, sioni kama kuna tatizo lolote lile, kwa sababu mmekiuka miko ya kisiwa. Msipoizingatia itazidi kuweka mabaya.
Makao makuu ya roho za wafu ni wapi?
Katika kitako cha kisiwa hiki.
Unamaanisha nini?
Mimi ni mjusi na nipo na wenzangu. Tupo katika kisiwa hiki kwa ajili ya kulinda wavamizi wanaotoka magharibi mwa kisiwa hiki.
Kumbe ndio maana hawa mijusi huwa hawaogopi binadamu.
Hawawezi kumwogopa binadamu sababu wana uwezo wa kumshinda binadamu.
Sasa naomba kuanzia sasa hivi uache kunifuatilia.
Lakini kumbuka, nyumbani kwako ndipo kuna mlango wa pili wa kuelekea makao makuu ya roho za wafu.
Unajua Bwana Magwala, mimi sioni sababu ya kuwa unahuzunika sana, japo naweza kusema kwamba wewe utakuwa na makosa. Wewe unajua kabisa miko ya hiki kijiji chetu. Eh? Ulimwacha mke wako akiwa mjamzito na ukaenda sehemu nyingine. Na unajua sasa mwanamke haruhusiwi kujifungulia humu, Bwana Magwala. Sasa hivyo unafikiri kosa ni la nani?
Ni kweli huyu bwana anaweza kuonekana na makosa, kwa sababu hii tuseme ilikuwa ni miko toka enzi na enzi.
Ndiyo.
Na kingine naweza kusema Bwana Magwala alikuwa mpendi mke wake.
Ni kweli.
Hilo nalo linaweza kuwa neno Inaweza kuwa neno nalo hilo.
Lakini kweli. Niwakumbushe. Pengine ni we. Unajua sisi vijana inafika sehemu tunasahau kabisa tamaduni na mila za wazee wetu. Kuna muda mtu unaweza kumuonea huruma, lakini kuna muda unatakiwa kumwacha kama alivyo. Sasa hili swala kumuonea huruma mtu, kwani hajui?
Nirejee kwenye kigezo za huyu bwana kwamba inaweza kuwa ni kupotoka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi ni binadamu hatujakamilika. Unajua Bwana Magwala, hawa yashatokea ndugu yangu, haina haja ya kutuliza akili na kuwa mvumilivu.
Mm.
Ganga yajayo
Ndio yaliyopita si ndwele, tugange yajayo basi.
ganga yajayo kweli. Ndio hapo
Eh?
Nitie Magwala.
ni
Magwala. Magwala. Kaka. Wagiye kumwarota menyago ko mugesi wa wana ingi.
Naga nimenyere.
Nabaga umenyere chokorere niki?
Nimejikuta tu nafika mbali mdogo wangu.
Hivi kati ya mkeo na samaki kipi bora?
Mke wangu.
Yuko wapi huyo mke wako?
Mdogo wangu, mimi mke wangu nilikuwa nampenda sana.
Sawa. Ulikuwa hujui kama mkeo ni mjamzito na haruhusiwi kujifungulia hapa kisiwani?
Nilikuwa najua na nilikuwa nampenda sana mke wangu.
Upendo ulikuwa unatoka mdomoni si moyoni. Endelea. Gemera au mwiniki.
Mbona pale nyumbani unaishi peke yako?
Wazazi wangu walivunja mwiko wa kisiwa. Baada ya hapo niliachwa nikiwa mdogo sana.
Ndipo mama yangu, mama yako aliyekulea wewe ndio aliyenilea mimi, maana niliachwa nikiwa mdogo sana.
Basi wewe ndio unafaa kuwa mume wangu.
Niko tayari kuwa mume wako, nakupenda sana.
Na mimi pia.
Mwanangu, mbona leo una furaha sana?
Ndiyo mama, nimempata wa kuendana naye.
Nani?
Mkama.
Mkama? Kama mbaya mchumba wa mtu.
Ndiyo, kanikubalia yeye kunioa na ninampenda sana Mkama.
Sawa.
Na ndio maana nakupenda mama yangu.
Haya mwanangu. Odi.
Karibu mama.
Wasemezea.
Ndio mai.
Mwasemezea wechama.
Chasubu mama. Chanagiramu karibu.
Wasemezea wachatata.
Chamai mai.
Mwanagiramu.
Chanagira.
Semezea. Mkangala.
Naam.
Nimekuja kutoa taarifa.
Taarifa gani mama?
Simaki amepata wa kuendana naye.
Amepata kuendana naye?
Ndio.
Ni nani huyo?
Mkama.
Mama, Mkama si ni mume wa mtu?
Ndiyo, Mkama kakubali yeye mwenyewe kunioa na mpaka sasa tunapendana mimi na Mkama.
Basi sawa.
Asante.
Mume wangu, kwa nini Mkama? Mkama tayari ni mume wa mtu. Inawezekana vipi? Hebu jaribu kumtafuta Mkama uweze kuzungumza naye.
Na ndio maana nimeona niwakubalie ili kuondoa kero. Lakini pia huyu mama nilimwambia miko ya kisiwa haitaki hivyo. Sawa, talifanyia kazi.
Sawa. Acha mimi niendelee.
Wewe nani? Wewe nani?
Makao makuu ya roho za wafu ni wapi?
Katika kitako cha kisiwa hiki. Lakini kumbuka, nyumbani kwako ndipo kuna mlango wa pili wa kuelekea makao makuu ya roho za wafu. Toa godoro lako nipite.
Unamwangalia kwa uoga.
Mkama, unajua mtu akipenda ni ngumu sana kumzuia maamuzi yake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umeamua kumwacha Nyambumi na kutaka kumwoa Simaki.
Hapana, nitaoa wote.
Mkama, sheria za kisiwa hiki ni mwiko kuoa wanawake wawili kwa wakati mmoja.
Basi nitaoa mmoja.
Ni nani kati ya wale wawili?
Simaki.
Mkama, yachunguze maamuzi yako, siku moja sije kukugharimu.
Samahani ndugu,
Hata bila samahani.
naulizia kwa mzee Malima.
Kwa mzee Malima hamna mtu.
Hakuna mtu? Unamaanisha amesafiri au amehama?
Ni hadithi ndefu.
Naweza kuijua hadithi hiyo?
Ndiyo, nifate. Hapa ndipo wazazi wako walipopatia ajali.
Unamaanisha nini?
Walipatia ajali hapa wakawa wamekufa.
Naweza kuiona makaburi yao?
Eneo hili tulilopo wanawake hawaruhusiwi kufika. Mama yako alimfuata baba yako eneo hili, ndipo miko ya kisiwa ikawa imeamua kuwachukua wote. Pole sana.
Sasa ni kwa nini tusioane? Tuendelee kufanya biashara ya kuuza maji mpaka lini? Vipi mama? Mbona unabadilika?
Mimi siko tayari kuolewa tena.
Kwa nini? Tuendelee kuuza mwili mpaka lini? Eti mamangu.
Katika maisha yangu nampenda mwanaume mwenye pesa tu, maana nishaumizwa sana na mapenzi. Nani?
Nenda kumsikiliza. Vipi nani?
Hamna mtu.
Hamna mtu. Nani? Ngoja nikamsikilize. Wewe ni nani?
Wewe si nishakwambia acha kunifuatilia.
Siwezi kuacha kukufuatia sababu nakupenda.
Mimi siwezi kupenda na wewe, kwanza nishakusahau.
Kwani wewe hofu yako kwangu nini?
Sina hofu yoyote.
Toa godoro lako niende.
Mbona unatoatoa godoro?
Nilisikia kelele za panya huku kwao, nikaona niangalie kulikoni.
Panya?
Vipi, umemwona mtu?
Nimemuona ila nilipomwita akaondoka.